Leo hii kumekuwa na changamoto nyingi katika ndoa. Ukienda kwenye dawati la jinsia, ukaenda mahakamani, unakuta taarifa mbaya za ndoa ambazo wanaachana nyingi tu kila mwaka. Lakini tatizo la ndoa kuachana ni kwa sababu wale wanaoingia katika ndoa walio wengi wanakurupuka. Swala la kuoa ama kuolewa sio swala la kukurupuka. Sema amina. Sio swala la kukurupuka. Swala la kuoa na kuolewa linahusisha hatima ya mtu. Linahusisha hatima ya mtu. Linahusisha maisha ya mtu ya duniani ya muda mrefu. Kama mtu tu kuingia kwenye kibarua ambacho ni mkataba wa miezi 6 au mwaka au miaka 3, anakaa na kutulia na kufikiria. Ni zaidi sana, inafaa zaidi kukaa na kujiandaa na kutafakari ili ufanye maamuzi sahihi kuingia kwenye mkataba wa ndoa ambao ni wa maisha mpaka kufa. Sasa wengi wanaingia katika ndoa bila kutafakari. Nasema na wewe unanitazama, kabla hujaingia katika ndoa, hujaamua kuchumbia na kuoa, hujaamua kuolewa, lazima ujiandae kisaikolojia. Jiandae kisaikolojia. Kwanza muombe Mungu, tulia, jiandae kisaikolojia kwamba ninakwenda kuoa ama kuolewa, ninakwenda kuishi na mtu ambaye sijazaliwa naye tumbo moja, hatujalelewa pamoja, nitaishi naye sio mwezi mmoja au miaka 10, ni mpaka kufa. Ukishajiandaa, maanake tayari unakwenda kupokea huku na maandalizi ya kutosha kisaikolojia. Kwa unachukuliana naye, utaishi naye kwa sababu ulishajiandaa. Wengi wanakurupuka, anaona rafiki yake kaoa, rafiki yake na mtoto mmoja, waliomaliza wote chuo, kishaolewa, naye anakurupuka, anasema na mimi mwaka huu hauishi. Kwa yuko tayari kuolewa ama kuoa kabla hajajiandaa. Matokeo yake ndoa nyingi hazidumu. Ninakushauri kwa jina la Bwana, hasa ninyi vijana, jiandaeni kisaikolojia, sio kifedha tu, jiandaeni kisaikolojia kabla hamjafanya maamuzi ya kuingia katika ndoa, ili ndoa yenu baadaye iwe ya muda mrefu na iwe ya amani na furaha katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi na vigelegele.